Imani iliyo hai. Tulipookolewa na Bwana,
When we are saved by the Lord,
alituingiza kwenye maisha mapya.
He put us in new life.
Na haya maisha yanatulazimu kuishi kwa namna fulani
And this kind of life has got a certain standard,
ambayo ni maisha ya kiimani.
which is the life of faith.
Mkristo asiye na imani hai,
A believer who has got no living faith,
unaweza ukasema anakueje Mkristo na hana imani?
how can you be a Christian without faith?
Siku moja mitume wakamwambia Yesu, utuongezee imani.
One day the disciples said to Jesus, increase our faith.
Kama umefuatilia maandiko vizuri utagundua ya kwamba imekuwa ni kilio cha Yesu tangu yuko na mitume kuhakikisha ya kwamba hawawi na imani ya kiwango cha kawaida ili wawe na matokeo makubwa.
If you have followed the discipleship of Christ, Jesus Christ, you have found that he lifted the disciples so that they don't have just a normal faith.
Imani ikitindika ama imani ikiondoka,
When faith departs,
maana yake unakuwa ni mfu.
it means you are dead.
Kuna vitu vya kimungu hautaviona.
There are things and godly things that you won't see.
Kuna viwango Mungu atataka kufikisha, utajikuta huwezi kufika.
There are levels you want God to lift you, but you can't get there.
A living faith is a living believer.
Imani iliyo hai ni muamini aliye hai.
Moja ya alama ya kujichunguza ya kwamba uko hai kiroho au umeshakufa, angalia namna unaamini.
If you want to know whether you are alive or dead, just check the way you believe.
Na ni rahisi sana, we angalia maisha unayoishi kila siku. How do you apply faith in your daily life?
You just look at your life and check how you apply faith in your life.
Watu wasio na imani wana mashaka.
Those without the faith, they are full of trouble.
Watu wasio na imani wana hofu.
Those who don't have faith, they are fearful.
Watu wasio na imani wako hai hai.
Those who don't have faith, they are tossed to and fro.
Wanaona kama ndio mwisho.
They think this is the end.
Huu ndio mwisho wa masomo yangu.
This is the end of the education.
Ni mwisho wa ndoa yangu.
This is the end of marriage.
Ni mwisho wa afya yangu.
This is the end of health.
Imani ikiondoka,
When faith departs,
kinachofuata ni nini?
what remains is the fear.
Ni hofu. Na ndio maana kuna watu wataishi kwenye hofu za kihuduma,
That's why people live in the fear of ministry.
wanaishi kwenye hofu za kazi,
They live in worries of jobs.
wanaishi kwenye hofu za kifamilia,
They live in fear and worries of family.
kwa sababu imani na hofu havichangamani. Utajueje niko hai?
How can you tell that you are alive?
Uko hai sawa sawa na maisha ya imani unayoyaishi.
You are alive in line with the kind of faith that you apply.
Muhusika wa kwanza anayefunuliwa kupitia Biblia ni Mungu mwenyewe.
It means when you talk about the characters, the character number one is God himself.
Tunapoisoma Biblia tunapata kumjua Mungu zaidi.
When you study the Word of God, you begin to know God better.
Lakini muhusika wa pili
And then the second character is human being.
ni mwanadamu. Mwanadamu hajafichwa kwenye neno la Mungu, anafahamika.
A man, when it's not hidden from the Word of God, is known.
Wewe mwenyewe kuna saa ukijisoma kwenye Biblia huku unajiona ulivyo.
When you study the Word of God, you will see the way you are.
Haleluya. Na muhusika wa tatu ni shetani.
Amen. The third character is the devil.
Sasa katika yote haya Mungu amelileta neno lake ili tuamini.
Now, in this together, God has brought his word that we may believe.
Msisitizo wangu wa kwanza ni kwamba kama hauna imani hai, haupo hai.
My first thing is that if you don't have a living faith, then you are dead.
Tuna watu ambao wamechoka, wamekata tamaa,
We have people that are so tired, exhausted, and give up.
wanateswa na hofu.
They are terrified by fear.
Mungu analazimisha tuwe na imani ili ya kwamba tuishi mahali popote bila hofu yoyote. Mungu akikutoa kwenye nchi yako akakutupa popote, hautaogopa, maana unaamini atakuwa pamoja na wewe.
God can take you from the place of your birth and place in a different place because he knows that you have faith.
Ukiona unaanza kutetemeka na kuogopa, unaona itawezekanaje, itakueje, bado hujajua kuhusu imani.
But when you are so terrified, you don't know how it's going to work, then you have not known faith.
Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Ibrahimu.
The faith he's talking about is about Abraham.
Biblia inasema Mungu akamwamuru Ibrahimu atoke katika nyumba ya baba yake.
Bible says that God commanded Abraham to depart from his father's house
aende mpaka nchi ambayo Mungu alimuelekeza aende.
to go to a place or nation where God would direct him.
Biblia inasema naye Ibrahimu akamwamini Mungu na akamtii Mungu akaenda.
Then Abraham believed God and followed God.
Imani ni mtaji ambayo Mungu akikupa,
When God has given it,
hakuna mazingira yanaweza kukuzuia.
there's no environment that can resist
Hakuna hali inaweza kukuogopesha.
or any condition that can terrify you.
Hakuna mazingira yatakuonyesha ndio mwisho.
No environment that will tell you that is the last.
Hakuna hali itakayokuonyesha ya kwamba hapa huwezi kuvuka au haiwezekani.
There is no condition that tells you that you cannot cross or it is impossible.
Unaona haiwezekani kwa sababu imani yako imeshambuliwa.
It can only be impossible if your faith has been taken out.
Unaona huwezi kwa sababu imani yako imeshambuliwa.
You see that you cannot make it because your life is already under attack.
Wakati mwingine unajitahidi kufanya we mwenyewe kwa kujaribu kwa sababu imani yako imeshambuliwa.
There are some things you try to do by your own strength because your faith is under attack.
Imani ni mtaji. Mungu anaweza akakuchukua akakutupa Korea.
God can take you to Korea.
Hata angalia una ndugu au una ndugu, lakini as far as ameweka imani ndani yako, utaishi kwa imani.
He won't check if you've got a life, family or what, but as long as your
Imani haiangalii una nini.
faith does not check on what you have.
Imani inaangalia ni nani aliye pamoja na wewe.
Faith looks at who has given you it.
Imani haiangaliwe ni mwanamke au ni mwanaume.
A man, the faith has got no gender respect.
Imani haiangaliwe ni bibi au ni mtoto.
The faith does not check whether it's old or young.
Imani inaangalia Mungu unayemtazama na unayemtumaini, ambaye atakusaidia hapo ulipo.
Faith only responds to God and the God that you check.
Na watu wote walio ndani ya Kristo na wasio na imani ni chukizo mbele za Mungu.
So those who are in Christ Jesus without the faith is an abomination to God.
Si Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
The Bible says the righteous shall live by faith.
lakini akisitasita roho yangu haina furaha na yeye.
But if he begins to be unstable, my heart will not rejoice.
Hata kama anaomba, kama ana imani simfurahii. Kuna njia mbili tu za kumfurahisha Mungu.
There are two things you can please God.
Number one, you will only please God by harvest.
Number one, ni kwa mavuno. Sit properly and listen to me.
Unapoleta watu kwa Yesu, unasababisha Yesu afurahi.
When you bring harvest to the house of God, you make Jesus to be pleased.
Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu.
Just that there's joy in heaven when one sinner repents.
Namba mbili, njia ya pili ya kusababisha Mungu afurahi
The second thing that makes God happy,
ni pale yule aliyemwamini Mungu anaanza kuishi maisha ya imani.
that those who believe in him, they begin to live the faith life.
Unaanza kumwamini Mungu 100%, kumwamini yeye bila kujali gharama yoyote.
Those who believe in God 100% without being afraid of the cost of the price.
Mungu hataki uishi kwenye machukizo.
God does not want you to live in abomination.
Mungu anafurahia watu wanaoishi kwa imani,
God is happy the people live in faith.
waliokubali kuishi kwa imani.
Those who have said yes to live by faith.
Kwa imani yote yanawezekana.
Well, by faith, all things are possible.
Hata wakipata magonjwa wanaamini huu sio mwisho wangu.
Those who seek to believe that this is not the end of my life.
Hawawezi kuanza kukata tamaa na kusema nakufa kama wengine naishia hapa. Wanalotumaini kwa sababu imani iko ndani yao.
They don't give up like the rest. They say that I will live because I have faith.
Hata kama wanapita mahali pagumu, lakini watakuwa na imani.
Even if they are going through tough time, but they have faith.
Na kwa kadri hiyo hiyo wanavyomfurahia Mungu kupitia imani yao,
That is how God is pleased through their faith,
na maisha yao hayabaki kawaida.
and their lives can be the same.
Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasema hivi.
I'm not sure why the Holy Spirit is saying this.
Mkristo anayeishi bila imani
A Christian who lives without faith
ni chukizo mbele za Mungu.
is an abomination before the Lord.
Ni chukizo mbele za Mungu.
It's an abomination before the Lord.
Hata kama ni mchungaji, ni chukizo mbele za Mungu.
Even if it's a minister, abomination before the Lord.
Anasema mwenye haki wangu,
The Bible says, my righteous, they shall live, the just shall live by faith.
righteous, ataishi kwa imani, akisitasita
But when you state,
roho yangu Mungu haina furaha naye.
my spirit is grieved.
Kwa hiyo mtu ambaye ana imani
So a person with the faith is living
yuko hai, hana kusitasita,
and does not hesitate.
haogopi, hana mashaka.
It's not scared. Has got no worries.
Anajua katika hali zote Mungu atajitwalia utukufu.
He knows in no condition God will manifest.
Anajua haijalishi kwamba napitia hiki na kutana hiki, lakini najua Mungu atajitwalia utukufu.
He knows it doesn't matter what I'm going through, but I know that God.
Lakini imani ikishambuliwa,
But when your faith is under attack,
unaanza kuwa na hofu,
when you have worries,
unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuona ndio mwisho wako,
when you think it's the end of it,
unaanza kukata tamaa,
when you begin to give up,
unaanza kuona ni kawaida. Saa zingine unaambia Mungu hata nife tu, sio shida, nife tu sasa,
when you think it's just normal, but you think God just give it to me.
hata nikifa sawa.
Even if I die, then it's okay.
Kwa nini imani yako imeshambuliwa?
Meaning your faith is under attack.
Mwenye haki wangu
Then just shall live by faith.
ataishi kwa imani. Akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
But when he states, my spirit is not happy with that person.
Ni mambo mangapi unakutana nayo kwenye maisha yako?
It's a thing that you go through in your life.
Mambo mangapi
How many things you meet in a life
unakutana nayo kwenye maisha yako yanakusababisha uishi maisha ya kusitasita?
that makes you to live unstable life,
Unasababisha kuishi maisha ya kuogopa na kugahirisha,
that you live a life of rebellion and fear,
na kusababisha Mungu sasa asiwe na furaha na wewe.
and you make God unhappy.
Si unataka Mungu akufurahie?
So you want God to be happy with you.
Si unataka Mungu ajifunue kwenye maisha yako?
You want God to set you free, to reveal himself.
Lazima ukubali kuishi kwa imani.
You must agree to live by faith.
Ibrahimu, Mungu anamwambia
Abraham is told by God, just go, go unto the land that I will show you.
ondoka, nenda mpaka ile nchi nitakayokuambia. Alafu anaanza kuitii hiyo sauti.
Then he began to obey that voice, and he left.
Anaenda, hajui anapoenda,
And where he was going, he never knew where he was going.
hajui, hana experience na huko.
No experience, no nothing.
Maisha ya imani ndio ushindi.
The life of faith is victory.
Ukitolewa kwenye imani hauwezi kuwa mshindi.
When you are removed from faith, you cannot live a victorious life.
Akaanza kumtii Mungu, anaenda mahali ambapo hapajui.
He obeyed God and went to a known place.
Anaulizwa tunaenda wapi? Anasema uko mbele ya safari, tutajua tunapoenda.
He was asked, where are we going? He said, we are just going ahead.
Yaani huko tunapoenda tutajua tunapoenda.
We will know where we are going when we get there.
Naomba mnisikilize Wakristo mlioko hapa na
I pray that you listen to me, please.
nyie mnaonifuatilia online. Watu wengi wamekuwa chukizo kwa Mungu
Many people have been an abomination to God
kwa sababu wamekataa kuishi kwa imani.
because they have refused to live by faith.
Na ndio maana mashaka yaliyo duniani yako na kanisani.
And they are worried and they're in charge.
Yaliyo duniani
In the world,
kuna mashaka, na ndani ya kanisa nao watu wana mashaka.
there is worries. And in church, believers also worry.
Walioshindwa wako duniani, walioshindwa, defeated people, wako duniani, lakini wanaoona kushindwa pia wako ndani ya kanisa.
Those who are defeated, they are in the world. But also again, we find the same defeated people in church.
Wanaona haiwezekani tena.
They think it is impossible.
Wamekuza wakati mwingine magonjwa kuliko kumkuza Mungu wao.
They are always glorifying sickness is more than glorifying God.
Wamekuza yale wanaopitia wakati mwingine kuliko Mungu wao.
They glorify what they are going through more than what they glorify.
Mungu akiangalia anasema nani atamsaidia mwingine?
So who will help the other?
Mungu anaangalia anasema nani atamsaidia mwingine?
So God is looking and asking, who will help another?
Kwa nini? Kwa sababu walioamini wamekataa kuishi kwa imani.
Because believers have refused to live by faith.
Wamekataa.
They have refused.
Maandiko yanasema wana majina yaliyo hai,
The Bible says they have got living name,
lakini wamekufa.
but they are dead already.
Imani zao zimekufa.
Their faith is dead.
Na hizi nyakati za mwisho tunazoziendea,
And this end time,
maandiko yanasema je, atakapokuja mwana wa Adamu
the Bible says, when the Son of Man,
ataikuta imani duniani?
will he find faith in earth?
Kwa kadri tunavyokaribia mwisho, neno la Mungu linasema wengi watajitenga na imani.
When we are coming close, many will depart from the faith.
Wataleta saikolojia zao.
They will bring their psychology,
mitazamo yao,
their way of seeing things, their way of thinking.
akili zao. Ni vizuri ufikirie na usiache kufikiria, lakini lazima ujue ya kwamba imani ipo juu ya vitu vyote.
It's good to think, but you need to understand the faith is above everything.
Mahali ambapo madaktari watasema tumekubakizia mwezi mmoja, ni mahali pa kujua sasa imani itaniokoa.
The place where doctor said it's only 1 month to go is a place to believe.
Mahali ambapo madaktari watasema kwa presha hii, kwa kisukari hii, kwa ukimwi huu hauwezi kupona, utanyanyuka na kusema ya kwamba sitakufa bali nitaishi kwa sababu Kristo yu hai.
Where the doctor says with this sugar level, with this hypertension, with this whatever, you say a place where you arise to say the just shall live by faith.
Mahali watu watakwambia we hufai hapa, utakumbuka ya kwamba sifai kwenye macho yenu, lakini mbele za Mungu.
Where they tell you you are not worthy before their eyes is the same place you say you are worthy before the eyes of the Lord.
Kama ni kwenye mitihani, mahali ambapo umefeli kabisa, umepata sifuri, lakini utakumbuka ya kwamba mimi si mkia, mimi ni kichwa.
Where you think you have failed completely, then it's the same place you remember that you are not a tail, but you are the head.
We cannot live as a defeated in the kingdom.
Hatuwezi ishi namna hiyo katika ufalme.
We cannot live as a defeated in the kingdom.
Hatuwezi ishi maisha ya kushindwa katika ufalme.
Hatuwezi kuishi kama walioshindwa,
We cannot live as the one who has been defeated,
kama walioharibikiwa
as if things have been destroyed in the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu. Nasi tunashinda,
Then we win.
na zaidi ya kushinda katika Kristo Bwana wetu.
We are more than conquerors in Christ Jesus.
Kataa mahubiri ya shetani.